Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Mkurugenzi Mtendaji wa Taasisi ya Kimataifa ya Uwekezaji ya Uingereza, yani Nick O'Donohoe, na ujumbe wake. Mazungumzo yalifanyika Ikulu, Dodoma.
Under the President Samia's administration, the focus has been really to continue.
Katika mazungumzo hayo, Makamu wa Rais ameipongeza taasisi hiyo kwa kuendelea kuwekeza nchini tangu mwaka 1949 katika sekta muhimu na za kipaumbele kwa uchumi wa taifa ikiwemo nishati, kilimo na chakula, misitu na huduma za fedha, huduma za mawasiliano pamoja na kushirikiana na benki za Kitanzania ikiwemo benki ya NMB. Makamu wa Rais amesema Serikali ya Awamu ya Sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo katika kuendelea kufungua uchumi kwa kufanya mageuzi muhimu yanayochochea na kuvutia biashara na uwekezaji. Ameongeza kwamba serikali imeendelea kufanya mageuzi ya kisera kwa kuhakikisha sera na sheria zinazotabirika. Aidha, serikali inaendelea kufanya mageuzi ya kitaasisi ili kuhakikisha mazingira ya biashara na uwekezaji yanakuwa salama.
And we have done a couple of things in that area. We did revise the Investment Act way back in 2022. And
This country, and to your great credit as the Minister for
Bwana O'Donohoe amesema nchi ya Tanzania imekuwa moja ya nchi zenye uchumi imara na unaokua kwa kasi na hivyo kuvutia wawekezaji. Ameishukuru Tanzania kwa mazingira wezeshi kwa taasisi hiyo katika kutekeleza miradi mbalimbali.
And we appreciate all the support that we've got in our projects. We appreciate particularly the support of His Excellency in London, your excellent High Commissioner in London, and we look forward to doing more.
Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na mkuu wa taasisi ya BII Africa Bwana Chris Chijotomi na mkuu wa mipango Bwana John Trees. Ujumbe wa Tanzania ni pamoja na naibu waziri wa ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Dr. James Mtaringo, balozi wa Tanzania nchini Uingereza Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, pamoja na mkurugenzi wa biashara ya kimataifa na diplomasia ya kiuchumi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi John Ulanga. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni George Louis, CHAWAMATA TV.